Hamasisha timu yetu kugoma kucheza ligi. Tumuone Arajiga akafungiwa miaka 7 kwa sababu kuna marefa ameonyesha offside tu, amekosea offside amefungiwa. Kuna marefa hapa amefuata matukio ya kawaida amefungiwa. Leo hii Arajiga anakuja anafinya penalti tatu anaondoka nazo mfukoni za Simba. Halafu sisi tucheke tumuone wilayani eti anachezesha tena mpira. Tutaidharau bodi ya ligi, tutaidharau TFF. Ili tufurahi tumuone Arajiga akafungiwa miaka 7 agusi mpira.
Kawanyonga leo.
Kanyonga. Wewe Arajiga, kama ungekuwa una shida ya pesa ungetuambia sisi Simba. Sisi tungempa sisi pesa, matajiri si wapo bwana. Jeruti yupo, Mo yupo, Sideis Kaisire wapo matajiri. Wangekuja angempa hela, tungempa hela, chezesha mpira, mpira fair play. Sisi lengo letu tunaona fair play, chezesha mpira. Kwa sababu hakuna mechi nzuri Tanzania au mechi bora kama Simba na Azam. Yeye kaja kuharibu hii game. Kuna muda alishindwa hata kufanya maamuzi sahihi kutokana na anataka balance mchezo. Kwa sababu gani? Ashauharibu. Leo hii mpira anatoa mchezaji wa Azam, tunaambiwa sio kona. Wakati mchezaji wa Azam ndio kutoa mpira. Sisi tunaangalia tu hivi. Na mashabiki wao Azam wenyewe. Tena hapo Azam inaidharau sana. Azam inaidharau, wanadhalilisha mashabiki, wanalipa mashabiki mishahara. Umeona mashabiki wamekaa hapo wanasubiria posho. Pale wanasubiria posho mashabiki wa Azam. Wanalipa mashabiki mishahara. Narudia tena, wameenda kutoa damu leo wameingia bure. Yaani sisi kiingilio chetu 25,000 kwa 15,000, tukumbe tuwalipie na mashabiki wao Azam waingie bure. Mashabiki ombaomba. Mashabiki mpaka waombe ndio wapewe tiketi. Mashabiki hasa mnaharibu mpira upo hivyo. Shabiki atakuwa tumia gharama yako. Mimi nimetumia nauli 30,000 kutoka napokaa huko mpaka hapa. Pikipiki nimeboti 30,000 mpaka hapa. Kiingilio 25,000 shilingi ngapi?
Hela nyingi.
Naondoka nyumbani tena 20,000 sio shilingi ngapi hadi nyumbani shilingi ngapi? Namaliza laki. Ndio maana ushabiki. Wewe shabiki unalipiwa tiketi, unatoa damu, unaondoka unasubiria posho, wale wamekaa wanasubiria posho. Sasa wewe shabiki gani? Hapo mimi nashabiki mpira, mpira uko hivyo. Football tu jitolee. Niambie mtu kijana wangu. Ndio tumefungwa na nani? Sisi hatujafungwa, sisi tumesare.
Kwa matokeo haya Mandala, pengine matumaini ya kubeba ubingwa msimu huu yanaanza kufifia.
Ubingwa bado upo kwa Simba. Narudia, Simba ndio bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kama wao wamedili, wao wamedili na refa. Mimi najua ujaza mwenyewe kwa anashangaa. Kwa nini Arajiga ananyima Simba penalty? Kwa sababu wenyewe kwa jiko imefanyika nini? Kumbe Yanga ndio amedili na hiki kitu.
Yanga anahusikaje tena?
Yaani refa anachezesha uwanjani na kadi ya wanachama.
Ah, man,
Anakimbia hivi.
Ah, Mandala.
ah,
Kama PA hivi.
Arajiga huyo.
Refa na kadi ya wanachama. Yaani kila akicheza hivi anafikiria Yanga tu. Kila akicheza anaiwaza Yanga tu. Kila akichezesha Yanga penalty anakataa. Anawaza Yanga Simba simpite Yanga. Refa afu na beti refa kimataifa. Mataifa gani? Ole wake tumuone achezeshe ligi kuu. Ole viongozi wa Simba tunaomba tukimuona Arajiga hajafungiwa hatuchezi ligi.
Chizi ligi.
ah,
Narudia, tukiona Arajiga hajafungiwa ligi hamna kupeleka timu uwanjani mpaka tumuone kafungiwa.
Mbona maamuzi makali?
Kwa sababu kuna marefa wamewanyima watu offside wamefungiwa miezi 6.
Mandala.
Leo hii katunyima penalti tatu, kona nne katunyima. Hapo akae ulayani tumwangalie hivi, hatuwezi kufurahia sisi iko kitu. Yeah.
Mandala tumefika huko
Ndio mpira ulipofikia sasa hivi. Wewe umeanza kufuatilia mpira lini?
muda mrefu sana.
Muda mrefu. Wewe ushakuona refa gani anakataa penalti tatu? Tatu. Toka yani mipira Ulaya tunaangalia hapa penalti tatu unakataa refa.
Kwa jicho lake la utaalamu hajaona penalti.
Jicho gani? Utaalamu wa nini? Mpira una utaalamu. Wewe umeshika katikati ya box kuna utaalamu hapo. Katikati ya box, ndani ya box umeshika mpira. Utaalamu gani?
Mandala, wewe umwamini Arajiga?
Sio refa yule, hamna kitu. Kama ile si katoka kafu si wapi kafu si kainaje? Wewe ndio umepeleka kafu hapo. Hamna refa mimi. Refa gani yuko vile?
Si uwezo lakini Mandala.
Uwezo wa nini ndio vile? Wewe umeanza kufuatilia mpira muda mrefu. Refa penalti tatu kakataa, wewe anaambie kakataa kwa kosa gani? Sura nini? Sura nikosoa mimi. Aze penalti zilikuwa zina madhara gani zile penalti? Nijibu penalti kwa madhara gani?
Inadondoka. Oh, inadondoka.
Hamna kitu. Narudia tena, hakuna kitu, ile sio refa. Hamna kitu. Ngoja. Au anaongea Kiingereza.
Watu tumekaa 15 tumeuza matembele wiki nzima, dakika za mwisho anatia mikeka.
Free penalty. Narudia, free penalty. Kwa hiyo Azam mwenyewe anashangaa kwa nini anabebwa. Kumbe Yanga amekaa pembeni wametengeneza mchezo. Kwamba refa yupo uwanjani wa Yanga.
Matokeo ya leo Young Africans anahusika.
Anahusika 100%. Wanahusika Yanga 100% matokeo ya leo.
Kwani amecheza Simba, amecheza Yanga leo?
Yanga na Azam, ila Yanga kwa upande wa refa. Yaani Yanga siko tunacheza na timu tatu. Tukapata cheza na Azam, tukapata cheza na Yanga. Yaani bado kuna Yanga na Azam. Yanga hapo upande wa refa.
Yanga wako upande wa left.
Yaani kaambiwa kwamba ukimwona Selemani Mwalimu kazidi nywele tu offside. Ukimwona Selemani Mwalimu kwenye box kakatwa tu sio penalty. Ndio alichokifanya. Kwa hiyo katimiza majukumu yake bana. Sisi tunashukuru. Ila bodi ya ligi watusikilize sisi, hatumtaki refa design yetu za ligi. Lazima afungiwe.